Niko nje kwa bahati mbaya. Ninatamani kurudi nyumbani kwangu kesho. Na kesho ni mbali sana. Ningetaka niwe nyumbani kwangu siku niliondoka. Nimeacha wazazi, nimeacha baba yangu na mama yangu, nimeacha wadogo zangu, ndugu zangu, kazi wangu, nimefunga nyumba zangu sio moja, nimefunga biashara zangu sio moja. Ningetamani kuwa nyumbani kwangu kesho, na ninaweza nikawa nyumbani kwangu nikala nikaishi vizuri kuliko mbunge wote wa Chama cha Mapinduzi aliyeko ndani ya bunge. Nililazimishwa kuokoa roho yangu ili leo niweze kuongea hichi. Ilikuwa ni muhimu sana kuretreat, lakini sio kusurrender. Nilivyoondoka, niliondoka katika mazingira magumu sana, mazingira ambayo pengine ningekuwa na moyo mwepesi ningeweza kuanguka na heart attack. Nilikuwa kwenye target ya kuuawa ama kwenye target ya kufungwa na DPP aliyekuwa madarakani. Nilikuwa na kesi nyingi. Nashukuru kadhaa wamezifuta mimi baada ya kuwa huku. Na huo mpango ulikuwa umekamilika. Na sikutaka kufanya mzaha, rafiki yangu Zakayo, sikutaka kufanya mzaha kabisa. Kwa sababu wakati Lissu anashambuliwa tulipata taarifa kwamba Lissu atashambuliwa. Na kwa taarifa yenu tu, Gwajima alimuita siku moja Lissu kabla hajashambuliwa. Akamwambia kesho ukienda Dodoma utashambuliwa. Na Lissu alivyoenda Dodoma na tulibishi tukaona hizi serikali ya Tanzania haijafika hapo. Lissu alishambuliwa. Mawazo wakati anapata taarifa ya kuuawa, alituma message kwetu, jamani natishiwa, naambiwa hivi na hivi, nimeambiwa nawasaidia watu wa bla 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 bla. Mawazo aliuawa.
Maskini.
Ben Saanane wakati anapotea alituma message kwenye account yake nafikia Facebook, akasema jamani kuna mtu, kuna mjinga ananitishia maisha. Ben Saanane alipotea. Sikutaka kuteki a single little chance ya kucompromise my life hata kidogo, hata kidogo. Na nilipoamua kuondoka, niliamua kuondoka na familia yangu kwa sababu kuna wakati nilipokuwa jela mke wangu alipewa kesi ya wizi wa gari. Hamkuwahi tu kujua na alishtakiwa, na hiyo gari sasa ndo tumeambiwa tukaichukue polisi kwa miaka 6. Kwa hiyo niliamua kuondoka na mke wangu na watoto kwa ajili ya kuretreat na kutafuta space ili niweze kupata pumzi. Lakini nikuhakikishie tu, toka nimekuja huku sijawahi kulala. Tunafanya kazi kubwa sana. Na hata wazo la Marando hapo tumelipokea, tumefanya kazi kubwa. Unaona sasa hivi Mama Mulamula anahangaika na diaspora ni kwa sababu anajua kazi tunaifanya. Tumeunganisha Watanzania wote huku, tunapeleka awareness kubwa ya kutosha kuhusu nchi yao, na ndio sababu unaona sasa hivi wao wanahangaika kupita kiasi. Hatujalala, tunafanya kazi kubwa kimataifa kuitangaza Tanzania vizuri. Unajua ukiitangaza Tanzania ili ipate utawala bora ndio unaitangaza vizuri. Kwa sisi tunaitangaza vizuri kwamba kuna mauaji, kuna ukatili, kuna uvunjwaji wa katiba, ili watu watusaidie kuingilia na kurekebisha nchi. Kwa hiyo tunafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama katika siku za usoni. Tutarudi nyumbani. Mimi nimeshashora, nimeshaweka, nimesha draw the line kwamba nitarudi nyumbani wakati wote, saa yoyote, na nitakuwa tayari kuface consequence yoyote ile. Lakini wacha kwanza nimalizie kazi ambayo naifanya hapa sasa. Lakini jua tu kwamba niko hapa sio kwa kupenda, naishi ni maisha lonely sana, kutoroka nyumbani, kukimbia nyumbani. Ni lonely life that you can never imagine. Ni experience ambayo ningesingetaka mtu mwingine yeyote awe nayo. Ni experience ngumu sana kuacha ndugu zako, rafiki zako, kuacha social life yako, baba zako, shanga zako, kuja kuanza maisha upya ya kununua kijiko, kununua foronya, kununua shuka. It's not a good experience at all. Lakini tunabeba na tunafanya kwa sababu tuna cause tunaoipursue. Ningetaka niwe Tanzania kama Mashinji ama ningetaka niwe Tanzania kama Silinde kwa kucompromise my status and my dignity. Hata kesho mimi nikiamua kuwa Tanzania naweza nikawa Tanzania, ni kumtukana Mbowe, ni kumtukana Lissu, na naweza nikawa Tanzania nikawa mkuu wa mkoa ama nikawa mbunge. Kwa Bwana Zakayo, ombi lako ni la watu wengi wanatuomba turudi nyumbani. Mimi na Lissu tulikuwa tumepanga kabla ya mwezi wa 9 mwaka huu tungekuwa nyumbani, na bahati mbaya Lissu alikuwa anaingia kwenye operation baada ya hii ziara tuliyofanya huku Western, na sasa operation yake inaweza ikawa pengine imepelekwa mbele kidogo. Nitaongea naye leo kwa sababu ilikuwa ni leo na jana aliniambia kwamba imeahirishwa. Lissu anaenda nafikiri operation ya 27.
Se.
Anaenda operation ya 27, amekatwa mwili mara 27.
Angekuwa ni matibabu ya Tanzania, huyu mtu angekuwa ameshakufa siku nyingi sana.
Kwa kweli.
Na yeye alikuwa yuko kwenye target. Kwa hiyo naye alikimbia kwa sababu alikuwa yuko kwenye target kubwa na target mbaya. At least unasikia tunaongea, tunapanga, tunarekebisha. Kama ANC kuna baadhi ya watu walipokuwa kwenye target walikimbia exile na waliendelea kufanya kazi ya kupigania nchi. Tuko exile kwa ajili ya kupigania nchi, wala hatujachoka. Kwa hiyo kuwa na amani sana kwamba tunafanya kazi kubwa sana, lakini mimi mwenyewe natamani kurudi nyumbani kuliko namna unavyoweza kuimagine, kuliko namna ambavyo unaweza ukaimagine. Mimi tarehe 15 mwezi wa 8 nilikuwa nimepanga niwe Tanzania. Na lakini wazazi wangu waliniambia subiri kwanza tumuone huyu mama. Sasa na wewe unamuona huyu mama alivyo. Subiri kwanza, usituue kwanza. Subiri. Mimi na wazazi, babangu ana miaka 80 sasa. Mamangu ni mtu mzima sana. Sijawahi mimi Bwana Zakayo, sijawahi kwa miaka 17 mfululizo nimekula Krismasi bila wazazi wangu. Mwaka huu niliokuwa Canada na mwaka niliokuwa jela. Kwa maana yake miaka yote mimi nilikuwa lazima Krismasi niwe na wazazi wangu, na miss hizo occasion. Hata ukiwa na bunge leo la Chadema wote, bado Tanzania haitabadilika kama wananchi wa Tanzania hawana awareness ya kutosha juu ya mambo ya nchi yao. Anayelinda usalama wa nchi na anayelinda sera, anayetengeneza sera bora za nchi na sheria bora za nchi, sio mbunge mwenye degree na PhD, ni raia mwenye awareness. Naomba nirudie. It's not a member of parliament ndio anayefanya decision ndani ya bunge, ni raia. Ukiwa na raia mwenye awareness kubwa kuhusu human rights, kuhusu justice, righteousness na mambo ya civic education, mbunge wake atakapokuwa bungeni hatajua. Mimi nilivyokuwa nakaa bungeni nikisimama kuongea nilikuwa najua na wakina yepi hawa ni wapiga kura wangu. Yaani hapa Maria kwenye space yako naonaga wapiga kura wangu hata 500. Umeelewa? Nilikuwa najua naongoza watu wa aina gani, awareness yao. Na ni watu ambao hata ulikuwa ukutana nao barabarani, they will shout on you. Kwa bana, sasa hiyo ndo nini bana? Mbona sisi hatujaelewa? Yaani as I don't give a damn, kwa sababu na niliwafundisha hivyo. Mimi Arusha niliwafundisha hivyo kwamba mimi sio baba yenu, mimi sio bosi wenu. Mimi ni mtumishi wenu na nikikosea nyie mnahitaji sasa ili kupata bunge, ili bunge ili ambalo mnasema lina CCM wengi.
Ndio.
Ile ni CCM wengi. Ukiwa na awareness ya wananchi active asilimia 20-30 ya Watanzania, wale wabunge watabehave kama mle ndani kuna wapinzani. Kwa hiyo proposal yoyote inayohusu maslahi ya Watanzania, kama mziki wa katiba mpya utakuwa umekuwa mkubwa sana, kama ambavyo waka sasa wanaanza na wao.
Ndio.
Mziki wa katiba mpya ukiwa mkubwa, unaongewa kanisani, unaongewa msikitini, wanaongewa kama kina mashehe maarufu kama wakina Ponda, wakina Askofu Shoo, wakina Bagonza, ukiwa mkubwa sana, hawa wabunge hawata, kauli za serikali zitaanza kubadilika. Hata kauli ya Mama Samia itabadilika. Utasikia anasema tunataka katiba mpya. Kwa hiyo anayetunga sheria ni raia makini